Mirindimo Ijumaa hii tunaangazia jinsi ugatuzi wa vitoza machozi unaendelea vijijini, huku Raila Odinga aliyepokea mgao mkuu wa gesi hii na wafuasi wake akiendelea kupunga unyunyu wa handshake na Rais Uhuru Kenyatta. Mark Namaso na mengi zaidi kwenye makala yapendayo ya Mirindimo.
Wengi vijijini walikuwa wakiona vitoza machozi kwa runinga, baba akilishwa gesi. Lakini siku hizi hata waathiriwa wa mkasa wa bwawa la Solai huko mashinani, gesi wanalishwa. Na kama haujazoea haya mambo, kuingia dukani ni makosa. Utatolewa tu kama huyu jamaa.
Dakika moja, dakika moja nikupigie.
Maeneo ya Kisii husemekana kuwa malori ya hasira yalimwagwa huko. Na wanabodaboda eneo la Gesonso wakaandamana dhidi ya ushuru fulani wa maafisa wa polisi.
Wakati tulisimamisha stika, tulikuwa na mafikira zetu, hatukuwa nje ya fikira.
Na kweli mambo yakaharibika. Tukisonga mbele, Raila Odinga au ukipenda baba, siku hizi hapatikani kwenye moshi au maandamano. Na watu wake wa mkono eti sasa wanajigamba wakitumia handshake. Eti nani aliambia nani kuhusu handshake?
Wamesema ati handshake, Raila aliwaambia handshake ni yeye na rais, lakini yeye apinge naibu wa rais.
Haya. Na Rais Uhuru Kenyatta naye
Mimi nilikuwa nashindana na Mheshimiwa Raila. Kweli ama sio kweli? Hata nimesema mambo madhambi mengi, nimemtukana
eti umemu?
na yeye amenitukana pia.
Oh. Naam. Nayo timu ya Kariobangi Sharks imefanya mambo na Watanzania hawalichukulii suala hili hivi hivi.
Yanga imetolewa na timu inaitwa Kariobangi.
E?
Kariobangi ya Kenya imeitoa Yanga michuano hii.
Ala?
Toa hiyo Kariobangi.
Tukisalia kwa mambo ya bangi, ukiamua kuiba, jaribu ibe kitu cha maana. Sio kama huyu jamaa maeneo ya Ndumberi. Eti huku bangi haivutwi, yani ni kama kinywaji.
Idleness na ukunywangi wa bangi na pombe ambao haistahili.
Na Kiswahili cha huku
Na ndio nimeweza hata kumtwanga kopi mbili.
ko
Kopi mbili.
Mark Namaswa, Mirindimo.